Pengine unauza ingine imebaki mpaka miguu haukulagi miguu nabaki pale.
Yes. Yes.
Na ni the same kuku. Unaona sasa?
Yes.
So, wapendwa, hakuna kitu kibaya kama roho ya kutosheleka.
Yes.
Na leo nataka kuambia kwamba mtoke katika roho ya kutosheleka. Hamjasikia, tokeni katika roho ya kutosheleka.
Gonga mwenzako mwambie kwamba toka kwenye roho ya kutosheleka.
Hata hiyo kiatu hata siwezi nikabadilisha.
Yeah.
Hiyo kiatu ni ile kosi na kuanga ya Saudi Arabia.
Original.
Saudi Arabia.
Ya Italy.
Italy.
Ethiopia.
Siwezi toa. Watu wanasema, "Aya mama fulani, sibadilishe kia
From Italy. Hallelujah.
Inaitangwa roho ya kudwell. Roho ya
Mm. Amen.
Roho ya kutosheleka. Umezoea sana wewe. Kukaa kwa kanyumba kanakaa self confused. Eh? Na unaambia watu hapa, rent hapa haiongezeangi. Imagine kwa hii plot hamna kelele. Ndio sikia vile kuna amani. Nani aliyekwambia kuna mahali pengine kuna amani? Karen watu wanakaga wanaitagwa na ndege.
Yes.
Wacha wewe unaitwa na mtu akikohoa. Mara ngapi? Ana shida. Yaani alamu yenu ni baba fulani akiamka lazima atachapwa mara tano. Unahesabu. Mnagongagongana na mama. Niguokerwo mathaa nĩ mathire. Sasa
Wacha kushikwa na hiyo roho. Kuna mahali kunaitwa Karen, na Karen ndani
watu wanaitagwa na ndege.
Oh, hallelujah.
Jaza hapa. Na huyo Mungu aliwapeleka kule anaweza kukupeleka hata wewe.
the same God, the same God, the same God.
Anaweza kukupeleka kule.
Praise God. Praise God. Praise God.
Mafuta imekuwa na bei juu.
Inawezekana. Mm.
Mafuta imekuwa na bei juu.
Yeah.
Kwa hivyo mimi hata sifikiri mambo ya gari haraka.
Mm.
Wacha niendelee tuna hii tukutuku. Imagine nimeenda mpaka Karen Town ni 50. Ingieni wote nitawalipia.
Mm-hmm.
So ukilipa 250 unaona umelipa pesa mingi sana. Ingieni wote nitawalipia. So hamna haja ya gari.
Uh-huh.
Nani aliyekuambia kwamba Mungu anayepeana magari hana pesa ya mafuta?
Mm-hmm.
Yaani unamlimit kiwango kwamba yeye huyu Mungu, yaani unamleta chini kwamba tu anaweza kupelekea tu gari, lakini ikifika kwa mafuta anasema jisort.
Mm. Mm-hmm.
Hata anasema God jisort. Niwaulize swali hapa.
Yes.
Wamama mko hapa. Nani ameshasikia ushuhuda mama mmoja akitoa ushuhuda akisema hivi ya kwamba sina mtoto, sijapata mtoto.
Uh-huh.
Lakini wapendwa, maziwa inanisumbua.
Yeah.
Maziwa inamwagika. Maziwa hata nashindwa ni mtoto wa jirani atakuja.
Hakuna.
Umeshasikia?
Hakuna.
Yaani kwa maana God is not confused.
Hakuna. Man.
Sasa atatafuta maziwa ya kupeleka wapi? Si ni ya kukusumbua tu.
Hakuna mtoto.
Si ni maziwa ni ya kukusumbua tu. Ama ni aje?
Ni kweli.
Ni ya kunukia watu bure.
Yes.
Na hauna mtoto.
Yes.
Lakini Mungu akikupa mtoto, yeye anakuaga na akili.
Uh-huh. Yes.
Anaelewa mtoto anakunywaga maziwa. So lazima alete maziwa.
Maziwa.
So Mungu akikupa gari, anaelewa kwamba atakuwa ki we.
Eh.
Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah.
So jina stay na jina dwell ni mambo mawili tofauti.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
So hawa watu wakiambiwa kwamba you have dwelt in this place for a long time, ni kusema kwamba walikaa kama watu wamekorogewa.
Mm-hmm. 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 Yes.
Wamezoea maeneo ya hiyo maeneo, maroho ya maeneo. Unajua kuna maroho ya maeneo?
Yes.
Hamjui?
Yes.
Hamjui?
Kunayo.
Wacha niwaambie leo. Wale mnaishi hapa.
Uh-huh.
Kuna lugha ya hapa na kuna lugha ya Karen Town.
Uh-huh.
Kuna lugha ya hapa na kuna lugha ya Nairobi.
Yes.
Hamjaijua? Haya, malugha ni tofauti.
Yes. Kizungu Tofauti.
Malugha hatuwapi mambo ya Kiswahili.
Usemi.
Lakini malugha na communication inakuwa tofauti.
Tofauti. Semi.
Because hapa kuna watu mmezoelewa kwa lugha tu Anaambia mtoto, nyinanga ni aliko karoka.
Uh-huh.
Kwa hiyo kasukari kota. Kasukari kota itolewe. Anachukua kama maziwa kidogo. Toa. Yaani umezoeleka kwa hiyo.
Uh-huh.
Na nema waje kwa hiyo duka ni hiyo tu utaitisha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mama Shiro. Kasukari nudhu, unaanza wimbo.
Yeah.
Kasukari nudhu
Semi.
na kama siwa ile. Yaani mnaongea, kuna maruga mnaongeanga hata amekuelewa.
Eh.
Ukifanya maziwa ndio la roho mataifa.
Eh.
Ya mna maruga mnaongeanga. Sasa
Hizo lugha haziko Karen, haziko Karen. Kwa supermarket hamna marua kama hizo. Ni kuchukua kile unachukua na uko na turoli, uwekewe, uhesabiwe, uulize ni pesa ngapi kabla hujalipa, na unalipa, unaenda. Hapa ndipo Mungu anatupeleka.
mojawapo za faida za kuhubiri ni kwamba kuna tu bonus tunakuanga tu area, unakunywa tu maji. Sio kama saa mweka ukiwa mimi nakunywa maji. Ni faida za madhabahu.
Yeah. Hallelujah. Amen.
Zinataka faida za madhabahu.
Yes.
So wachani kuniangalia vibaya. Maana kesho hata huku utakuwa maji. Inakuwa automatic. Na ni free, haicharge. Si ati wanahitaji baada ya hii. Inakuwa free.
Yes.
Tutoke hapo.
Mm-hmm.
Twende mahali tunaenda.
Useme.
Nirudi tu pale. Oh my God. Unasikia hii kitu?
Yes.
Sasa hiyo kudwell ndio kuzoea roho ya maeneo.
Uh-huh.
Yaani umekaa mpaka umetosheleka na unatosheleka na kile kinafanyika katika maeneo.
Mm.
Hutaki kutoka.
Mm-hmm.
Ndio sasa Mungu akakuja, tunasemanga kwa lugha ya Sheng, kama ni Sheng, ya kwamba akawastua.
Mm-hmm.
Watu wengine hapo mnadili msituliwe.
Yes.
Msituliwe. Maana mahali umekaa kwa hizo plot umebanwa sana.
Uh-huh.
Choo huhitaji kwenda kilomita nini? Ni hapo tu nje mguu. Hapo. So, unasikia pande ile nyingine ni biashara ikiendelea. Nani hapa? Nikaplot vile kako. Hata hatuna ubana wewe, nikaplot. So hata wageni wamekuja. Wanauza na wapi kuna pigwa duru? Si duru. Kuna mtu alikuwa amechomoka hivi anaingia na hapo kwa room nyingine kwa simu. Si duru. Ile kwa kwa si duru.
Amen.
Mtu ako kwa business. So sasa mimi nimekuja kuwatoa huko. Na kuna mtu ametosheleka hana shida.
Uh-huh.
Hapana. Hana.
Unahitaji kutoka.
Inaitwa kwa roho ya maeneo.
Mm-hmm.
Umedwell, umekaa, umetosheleka, unasikia uko sawa.
Uh-huh.
Wiki hii lazima Mungu atutoe katika maisha.
Amen. Praise God.
Let me tell you. Let me tell you. I wish ungeomba tu Mungu akufungue macho uone mahali Mungu anataka akupeleke. Kuna watu wataenda mbinguni wahaibike sana. Ukiambiwa kwamba unaona hizi gari zote, unaona ile Prado, hiyo Mercedes, unaona ile nyumba, hii ilikuwa yako. Lakini ukweli ni kwamba ulilala haujielewi, ukaitwa Sayuni na huna chochote. Ndio mnasomanga hii habari ya mtu anaitwa Lazaro na tajiri. Sasa mnataka kuonyesha kwamba vile huyu mtu alivyokuwa mtu mzuri sana Lazaro, ati kwa maana inasemanga aje? Ya? Inasemanga aje? Alikuwa yani mtu mzuri, anampenda Mungu, lakini Biblia inasema kwamba alikula katika meza ya
Tajiri.
Okay, tajiri ni kweli hakuwa na Yesu, hakuwa na uzima ndani yake, lakini at the same time Lazaro angeokoka na afurahia maisha na bado angeenda mbinguni.
Mm-hmm. Mm. Mbinguni.
Maana mbinguni si ya kwa maskini, hapana. Si ati matajiri ati mbinguni ni ya kila mtu.
Yes.
As long as umeokoka. So tunaweza enda heaven kama tuna mali na tunafurahia hapa duniani.
Yes. Amen.
Sasa kuna watu hapa wameshikwa na maroho, maroho mbaya, maroho chafu.
Mm-hmm. Uh-huh.
Wanasema ng'ombe na mbuzi hatuna haja, hata unaitusi. Tuna haja. Sina haja pesa mingi. Sina haja tena ya kutangatanga, kwani Bwana Yesu amenitosha. Sina haja na vitu hapa duniani, kwa maana Yesu amenifanya nini?
Ameitosha.
We, Nimekusalimia wewe.
Mm.
Wewe.
Yes.
Wewe. Wewe. Kuna a certain bishop alituambia hakuna kitu kina aibu.
Yes. Yes.
Mtoto wa mlevi akifukuzwa kwa shule na mtoto wa mtu ambaye ni muokole na amekaa kanisani anaongea na dini. Ni aibu.
Yes.
Wanapigwa, wanaulizwa, hello? Ati mmefukuzwa? Eh. Nini mmefukuzwa? Nini mmefukuzwa? Wanakumbuka huyu mtoto wa pastor. Ni wa wazee wa kanisa. Na huyu baba yake hata jana tulikutana naye akisema ng'ombe zangu bustani. Ng'ombe zangu. Sasa imagine na ni watoto wawili. Na wewe unaombaga Mungu kutoka 24 hours. Ndio tumekuja hapa.
Tukatae maroho kwa jina la Yesu Kristo.
Lazima tuvunje mipaka. Sema utavuja mipaka. Wangapi wanavunja mipaka na mimi? Inua mkono juu. Wangapi wanavunja mikono pamoja, wanavunja mipaka pamoja na mimi?
Lazima tuvunje mipaka iliyowekwa na nguvu za giza na madhabahu ya kwetu, lazima tuvunje.
In Jesus' name. Jesus' name. Hallelujah.
Hiyo ndio imenileta.
Yes.
Hiyo ndio imenileta hapa.
Amina.
Wangapi wanasema pamoja na mimi lazima tuvunje mipaka? Wangapi wako tayari? Yaani wangapi wanaona kwamba ni aibu mtoto wa mlevi anafukuzwa na wako anafukuzwa? Wangapi wanaona? Na ni roho ile. Na tunaita Mungu majina
Yote. Ngai wa Ibrahimu, Isaka
na Yakobo na Kaini. Nimesahau nasema Kaini. Kwamba si Kaini, tuko kwa maombi. Tumemuita majina yote. Tumeomba na tumefunga na bado vitu zinatufuata. Leo tumekuja kusema sisi ndio tutakuwa tukionyeshana mifano.
Unasema yule msichana aliyeokoka ni mwokole huyo. Unaona siku hizi vile amebarikiwa. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Somebody shout hallelujah.